Moja ya jambo la msingi ambalo litakusaidia kuwa na maisha yenye maana kama Mkristo, lakini pia kama mwanadamu ambaye anaishi hapa duniani, ni kujifunza kuwa na nidhamu ya maombi, kuishi maisha ya maombi, kuwa muombaji. Hiyo ni nidhamu ambayo lazima uifahamu, huwezi kuiepuka katika kama unataka kuwa Mkristo mwenye maana na Mkristo ambaye unautunza moto wa Mungu ndani yako. Kwa sababu lazima ujue kwamba maombi huwa tunafananisha ni kama vile mtu anayepumua. Maombi katika ulimwengu wa roho ni kama kupumua, kwa maana kwamba kupumua ni jambo ambalo unalifanya kwa uendelevu. Huwezi kupumua, huwezi kusema wiki hii nimepumua sana, wiki ijayo nitaacha kupumua na ukategemea utakuwa hai. Lazima utakufa tu. Kwa hiyo kupumua ni kitu ambacho unakifanya kwa muendelezo kila siku itwapo leo unapumua. Kwa hiyo maombi katika ulimwengu wa roho ni kama kupumua. Huwezi ukaacha kuomba na ukategemea kuwa hai kiroho. Hilo jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo ni muhimu sana ukafahamu kwa habari ya maombi. Wewe lazima uwe ni mtu wa maombi, ni mtu ambaye unayaishi maombi. Maombi yasiwe kama tukio kwenye maisha yako. Maombi yawe ni mfumo wa maisha. Kusoma kitabu cha Wakolosai 4:2 anasema dumuni sana katika kuomba. Dumuni sana katika kuomba. Kudumu maana yake ni kuendelea kukifanya kitu bila kuacha, ni kuendelea kukifanya kitu kwa mwendelezo bila kukiacha. Kwa hiyo maombi ni moja ya vitu ambavyo maandiko yanatupa maelekezo kwamba tunapaswa kudumu hapo, kukaa hapo bila kuacha kwenye kuomba. Sasa yumkini ni mtu ambaye ni Mkristo na maisha yako ya maombi yameshuka sana. Umejikuta si mtu ambaye unaomba tena, si mtu ambaye una shauku na mzigo wa kuomba tena. Leo nataka nikujie pointi za kama 6 hapa ambazo zitakusaidia kurudisha ule moto wako wa ndani na kuamsha ile hali yako ya maombi tena, na angalau tena ukarudi kwenye moto ule wa maombi. Jambo la kwanza ambalo lazima ulifanye, fanya tathmini ya maombi yako ya kila siku. Jambo la kwanza, unapotaka kuwa mtu wa kurudisha moto wako ndani na kuinua kiwango chako cha maombi, fanya tathmini ya maombi yako ya kila siku. Maisha yako ya maombi yakoje? Kama ni mtu ambaye unajiona kabisa si mtu anayeomba, fanya tathmini, jipime, mimi maisha yangu ya maombi yakoje? Natazamia kwenda wapi kwa baada? Yumkini sasa hivi nimekuwa ni mtu wa kuomba dakika 2, tena naomba wakati naenda kazini, wakati navaa socks ndo naomba, naambia Mungu asante, nilinde kazini, ndo nimeshaomba hapo. Hayo sio maombi, hayo sio maombi. Lazima kama unataka kuwa mtu ambaye amejengeka na imara kiroho, lazima ufanye tathmini yako ya maombi na urudishe vile viwango vya maombi. Lakini jambo lingine la kufanya ili kuinua viwango vyako vya maombi, hakikisha haumalizi siku bila kuomba. Hakikisha haumalizi siku bila kuwa na muda wa kuomba. Hii lazima ni nidhamu uitengeneze. Haiji tu ghafla. Hii ni nidhamu ambayo unaitengeneza kwamba siku yangu haiwezi kaisha bila kuomba. Na hiyo unaweza kufanya kwa kuamua kutenga muda fulani maalum. Unaweza kaamua labda ni asubuhi nikatenga pale na nusu saa angalau na lisali moja lazima nikae niombe. Yumkini ule muda umetoka uko kazini na ni muda wa chakula cha mchana, muda wa lunch pale. Unaweza kaamua ile dakika zangu kama nina lisali zima la kwenda kula lunch, naweza nikaamua na dakika zangu 10 nitakula, dakika zangu 15 nitakula, na dakika zinazobaki zote nitaamua kukaa mahali pa utulivu na kuomba. Yote hii ni kujenga nidhamu ya kwamba simalizi siku yangu bila sijawa na muda wa kuomba. Lakini jambo la tatu la msingi pia, jenga nidhamu ya kuomba hata kipindi unachodhani hauhitaji kuomba. Hii nayo ni muhimu sana. Jenga nidhamu ya maombi hata wakati ambao unafikiri hauhitaji kuomba. Tuna watu ambao wanamfanya Mungu kama mganga wa kienyeji, wanaenda kwa kumuomba wakati ambao tu wana mahitaji. Wakati mahitaji yao yakishapatikana na yakishajibiwa, hawapo tena, hawaoni kama wana sababu tena ya kuomba. Lakini nataka nikwambie, jenga nidhamu ya kuomba hata wakati ambao unafikiri kwamba hauhitaji kuomba. Kwa nini? Kwa sababu tunapomuomba Mungu sio kwamba tunaomba tu kwa sababu tuna mahitaji, tunahitaji atufanyie 1 2 3, lakini maombi ni sehemu ya kuyajenga mahusiano yetu na ushirika wetu na Mungu. Inatujenga, inatuimarisha mahusiano yetu na ushirika wetu na Mungu, kwa sababu hakuna mahusiano pasipo mawasiliano, na maombi ndio mawasiliano yetu na Mungu ambayo yanajenga mahusiano yetu na Mungu. Kwa hiyo jenga nidhamu ya kuomba hata wakati ambao unafikiri hauhitaji kuomba. Lakini jambo lingine la nne, tamani kila siku kuongeza muda wako wa kimaombi. Kama ulikuwa ni mtu unaomba dakika 10 unapiga miayo, sasa amua sasa hivi nitasogea nitaomba dakika 15. Hata kama wakati wa kwanza itakuwa ni kama ni ngumu, ni kazi ngumu, ama unajitahidi unatumia nguvu nyingi sana, lakini kuna wakati ambao mfumo wako wa ubongo na mfumo wako wa mwili kisaikolojia utapokea hii maisha haya, na maombi yatakuwa ni sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo jihakikishe kwamba kila siku unaongeza angalau kiwango chako cha maombi. Kama ulikuwa unaomba dakika 10, hakikisha kuna wakati inafika angalau nimesogea naomba dakika 15. Hakikisha kuna wakati sasa hivi naweza nikaomba dakika 20. Yaani hakikisha kwamba kuna hatua ambayo unaipiga katika muda wako na katika maisha yako ya kimaombi. Usiridhike na hatua ambayo uko nayo. Tamani kupiga hatua zaidi kwenye eneo lako la maombi. Lakini jambo la tano, ili pia nimesema epuka kuomba wakati ambao una shida tu.
Na nikasema sasa ile wakati mwingine tumemfanya Mungu kama ni mganga fulani hivi wa kienyeji. Tunaenda kumuomba wakati ambapo tu tunahitaji vitu fulani, wakati ambapo tuna shida tunaenda kumtafuta Mungu na kumuomba, lakini wakati ambapo amekaa vizuri hatuoni kama tuna sababu ya kuomba. Kwa hiyo epuka kuwa mtu ambaye unaomba wakati wa shida tu. Hiyo epuka sana. Lakini jambo la sita na la mwisho pia, jijengee nidhamu ambayo itakusaidia kuomba angalau mara mbili mara tatu kwa siku. Hii nayo unaongezea kwenye ile tunaposema uongeze muda wako wa maombi, jenga nidhamu ya kuomba mara mbili mara tatu kwa siku. Kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukala siku mara tatu kwa siku, kwa nini usiwe na nidhamu ya kuomba mara tatu kwa siku? Unaweza kuamua asubuhi nitaomba dakika 20, mchana nitaomba dakika 20, usiku ama jioni nitaomba dakika 20. Hii itakusaidia utakuta kwa siku nzima angalau umeona dakika 60 za kuomba, na ile saa nzima ile umepata muda wa kuomba. Ni nzuri sana, itakusaidia hii. Kwa nini? Itaendelea kukuimarisha na vya vyako vya ndani, maongeo yako ya ndani ya kiroho yanaendelea kuimarika na kuwa imara, kwa sababu ni mtu ambaye angalau kila muda unapata dakika za kuomba. Mtu mmoja aliwahi kusema hivi, kati ya magenerals wa imani, watu ambao walitembea kwenye imani na walifanya mambo makubwa, Mungu aliwatumia sana, aitwa Smith Wigglesworth. Aliwahi kusema, mimi siombi zaidi ya nusu saa, lakini pia sikai zaidi ya nusu saa bila kuomba. Nirudie tena, ni sentensi ya msingi sana. Anasema mimi siombi zaidi ya nusu saa, lakini pia sikai zaidi ya nusu saa bila kuomba. Maana ni mtu ambaye alijenga mfumo wa maisha ya maombi kiasi kwamba ile ikawa ni tabia yake ya ndani, ikawa ni asili yake. Na Mungu aliweza kumtumia Smith Wigglesworth kwenye mambo mengi sana, maajabu mengi sana. Ni kati ya magenerals ya watu ambao walitembea, ni magiant ya imani haya ambao tunaiga mifano kwao na kujifunza kwao. Ninaamini kuna kitu kimekusaidia angalau kimoja ama viwili. Unaweza kutumia ujumbe kwa ajili ya kuomba ushauri ama maombi ama lolote lile ambalo unatamani kusikia kutoka kwetu, na sisi tuko tayari kusaidia na kushauri kwa namba ambazo ziko hapo chini za mawasiliano yetu. Mungu akubariki sana.